Libasse akianza kufunga safari anapita tu.
Anapata nafasi, ana dribble watatu.
Anicet Oura anageuka. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Hata goli la Elie Mpanzu kama uliona.
Yeah.
Yeah, Anicet Oura anageuka katikati, kulikuwa wazi Mpanzu.
Kulikuwa wazi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo alichokizungumza hakireflect na kilichotokea uwanjani.
Uwanjani.
Sijajua labda alijua Simba itakuja vipi. Kwa sababu alisema tumejiandaa kucheza na Simba jinsi itakavyokuja au jinsi ilivyo.
Okay. Simba jinsi ilivyo. Yeah.
Simba imekuja kuwa aggressive. Simba wamekuja wanakuja kwa kasi, wanatumia zile nafasi, lakini wao walikuwa wanacheza tofauti na Simba ilivyokuja.
Nyie mmeadapt vipi? Ndio. Kwa hiyo Mgunda alichokuwa anakisema kabla ya game na kilichotokea uwanjani havijatokea.
Ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili.
Simba wakishapata mpira, huoni ile compactness yao ya kwamba turudi tuwe naro, tukabe kwanza, tuzuie hii mianya ya mianya ya kuwapa Simba nafasi za kupiga passes.
Yeah. Tunarudi. Tuzuie. Pata pasi, ya kupiga pasi. Okay.
Yes, ukiangalia kwa mfano goli la kwanza la Libasse.
Yeah.
Yaani unajiuliza ndani ya box unazuiaje vile? Kwa sababu Libasse alikuwa free kabisa.
Free unmarked. Yeah.
Yaani na sio Libasse peke yake.
Yeah, walikuwa kule ndani.
Anthony Mligo amepasia ile pasi akiwa free kwenye box, yes, na inamkuta Libasse Gueye akiwa free.
Akiwa free. Na alikuwa ni kwenye box na yeah. Akiwa free tena.
Kwa hiyo kulikuwa hamna ile nidhamu ya ulinzi ile ya kusema kwamba yes, Simba atakavyokuja na sisi ndo tutakavyowazuia.
Tunawazuia. Tena wakija wanapiga pasi. Yeah.
Kwa hiyo
Karibu sana kwenye VAR. Niko na mtaalam VAR mwenyewe Bate Fimbi Gomez.
yes.
Wanafamilia wanamuita Nabi Kamara. Baba kwema?
Kwema kabisa, kwema.
Unyakyusa?
Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi.
Yes.
Baada ya game kwenye ile series nzito ya mnyama ya back to back back to back imefikia hatima leo kabla ya muungano.
Ndio.
Mnyama alimfuata Namungo nyumbani kwake. Steve Barker dhidi ya Juma Ramadhani Mgunda.
Pep Guardiola mnene.
Pep Guardiola au Pep Guardiola wa Tanga.
Yeah.
Uchaguzi ni wako wako.
Pep Guardiola mnene wenyewe anamuita.
Mnene.
Yes.
Kuelekea kwenye hii game, kwenye build up, kocha wa Simba kwenye kabla ya mechi alisema wasiwasi wake mkubwa ni ule ule, anatengeneza nafasi nyingi lakini hatumii. Ulikuwa ndo wasiwasi wake mkubwa. Akasema pia timu yake ina generate nafasi nyingi. Je, alichokisema kocha Steve Barker kabla ya game umekiona ikijireflect kwenye mechi au kuna mabadiliko yoyote ambayo umeyaona?
Kuna mabadiliko ambayo kidogo nimeyaona.
Okay.
Kwanza Simba leo walijitahidi kutengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi nyingi pia zimetumika.
Okay.
Magoli matatu, yes, kwenye chance walizo create hakukuwa na nafasi nyingi sana za wazi ambazo zimekoswa.
Yeah. Okay.
Ukitoa nafasi ya ilikuwa mwishoni mwishoni kidogo, Elie Mpanzu alipiga pasi fulani hivi kwa Kibaila, nyingine ilikuwa ni ya Ino Loemba naye alipiga hivi kidogo, Selemani Mwalimu alichelewa kwenye eneo.
Alimpasia kijana. Yeah. All right.
Kwa haraka haraka nafasi kubwa kama mbili hazizidi tatu hizi ambazo hazijatumika.
Ambazo hazijatumika.
Na big chances ambazo zimetumika ndo hizo tatu, zimezaa magoli matatu.
Ndio zimezaa magoli. Hakuna penalty.
Yes, hakuna penalty.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa Simba kuna kitu mwalimu alikizungumza kabla ya mechi ya Dodoma Jiji kuhusu consistency.
Yes.
Yes.
Absolutely.
Ambapo kipindi cha nyuma kidogo tukazungumzia kuhusu je, Simba wameshaanza kupata consistency yao, mwendelezo mzuri wa matokeo.
Yeah.
Naweza kusema wameshaanza kuwa na ile rhythm ya mwendelezo chanya.
Okay.
Yes, positive consistency tunaiona kwa sababu mechi tatu za mwisho wameondoka na magoli matatu matatu kila mchezo.
Yeah. Yes.
Yes, walipata goli tatu dhidi ya Dodoma Jiji 3-1, wakapata 3-0 dhidi ya Fountain Gate kwenye NBC, leo wamepata 3-1 dhidi ya Namungo kwenye NBC.
Kwenye FA wakaja wakapata tatu. Yeah. 3-1.
Kwa hiyo tunaanza kuiona ile consistency ambayo mwalimu alikuwa anaizungumzia.
Inaanza kutokea.
Kwa hiyo mwalimu yoyote ambaye anaona timu yake inapata matokeo ya namna hii atakuwa anasema yes, hiki ndo kitu ninachokitaka.
Yeah. Yes. Anachokitaka.
Yaani kwamba nitashinda leo, nitashinda kesho, nitashinda kesho kutwa, na kwenye ushindi mzuri, yani average nzuri ya magoli.
Na idadi nzuri ya magoli. Yeah, sure.
Kwa hiyo naona timu imeshaanza kubadilika kidogo, unaona mwendelezo chanya kwenye kupata matokeo ya ushindi.
Yeah. Wakati huo kocha wa Namungo Pep Guardiola Juma Mgunda akasema kwamba wao walitoka kucheza game ya FA dhidi ya Azam ya TRA.
TRA. Yes.
Akasema maandalizi ya game ile na game hii ni tofauti. Kwa hiyo kwenye game hii alijiandaa kucheza na Simba kulingana na Simba ilivyo.
Ndio.
Umeona performance ambayo unaona kwamba wamecheza. Unaona Namungo wamecheza kulingana na jinsi Simba walivyo, game plan yao, au walikuja na kitu kingine tofauti na ambacho mwalimu alikuwa anakisema?
Kwa upande wangu mimi kwanza kabisa kocha Mgunda hakuiheshimu Simba.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo. Yaani huoni timu ambayo iliamua kuiheshimu Simba then ishambulie kwa vipindi.
Okay.
Yaani Namungo hawakuwa compact kabisa wakati wanazuia.
Ah, okay.
Yaani ilikuwa kama vile twende tukacheze tu mechi tukamilishe ratiba.
Ndio.
Yaani kuna wakati unaona walikuwa wanacheza of course wakiwa na mpira, walikuwa wanacheza vizuri tu.
Ndio. Yeah.
Wanapasiana pasi vizuri, wanatoka nyuma, unaona kuanzia kwa mlinda mlango Hussein Kazi, katikati pale Abdulkarim Kiswanyo.
Yeah.
Yaani ulikuwa unaona zile mbadilishano wa pasi katikati pale. Vizuri wanacheza, wanatoka, wanafika juu.
Kwenye eneo la kiungo. Okay.
Simba wakishapata mpira, huoni ile compactness yao ya kwamba turudi tuwe naro, tukabe kwanza, tuzuie hii mianya ya kuwapa Simba nafasi za kupiga passes.
Yeah. Tunarudi. Tuzuie. Pata pasi za kupiga pasi. Okay.
Yes, ukiangalia kwa mfano goli la kwanza la Libasse.
Yeah.
Yaani unajiuliza ndani ya box unazuiaje vile? Kwa sababu Libasse alikuwa free kabisa.
Free unmarked. Yeah.
Yaani na sio Libasse peke yake.
Yeah, walikuwa kule ndani.
Anthony Mligo amepasia ile pasi akiwa free kwenye box, yes, na inamkuta Libasse Gueye akiwa free.
Akiwa free. Na alikuwa ni kwenye box na yeah. Akiwa free tena.
Kwa hiyo kulikuwa hamna ile nidhamu ya ulinzi ile ya kusema kwamba yes, Simba atakavyokuja na sisi ndo tutakavyowazuia.
Tutawazuia. Tena wakija wanapiga pasi. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama alichokizungumza mwalimu kina reflect na kilichotokea uwanjani.
Kimejitokeza uwanjani.
Yes, nilitegemea nione yani washinde battles, wawe very aggressive, kwa sababu ukicheza na timu kama Simba lazima kidogo na wewe ugangamale.
Yeah. Yeah.
Yeah, uwe very compact, ndio ile congested, yani msiachane achane baina ya mstari wa ulinzi mchezaji, kati ya mchezaji na mchezaji, ya kati ya mistari ya ulinzi, mistari ya kiungo na washambuliaji.
Uzuie kwa namba ya. Yeah. Kiungo. Ndio. Ndio.
Yani tulibidi tuone ile compactness, lakini ulikuwa unaona Libasse akianza kufunga safari anapita tu, Anicet Oura anageuka.
Compactness. Yeah. Anapata nafasi ana dribble watatu.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Hata goli la Elie Mpanzu kama uliona.
Yeah.
Yeah, Anicet Oura anageuka katikati, kulikuwa wazi Mpanzu.
Kulikuwa wazi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo alichokizungumza hakireflect na kilichotokea uwanjani.
Uwanjani.
Sijajua labda alijua Simba itakuja vipi, kwa sababu alisema tumejiandaa kucheza na Simba jinsi itakavyokuja au jinsi ilivyo.
Okay. Simba jinsi ilivyo. Yeah. Yeah.
Simba imekuja kuwa aggressive, Simba wamekuja wanakuja kwa kasi, wanatumia zile nafasi, lakini wao walikuwa wanacheza tofauti na Simba ilivyokuja.
Nyie mmeadapt vipi? Ndio. Kwa hiyo Mgunda alichokuwa nakisema kabla ya game na kilichotokea uwanjani havijatokea.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Vitu viwili. Yeah. Speaking of that, ikawapelekea waka concede goal la kwanza. Dakika mapema kabisa, goal dakika ya 11, Libasse Gueye.
Ndio. Yes.
Kwanza ni consistency, eh?
Yeah.
Libasse anafunga kwenye mechi ya pili mfululizo.
Mechi ya pili mfululizo ya ndio.
Goli lake la tatu, eh?
Ndio.
Yeah. Aliwafunga KMC tulisema, akawafunga Juice Fountain, leo tena anafunga. Amefunga magoli mawili kwenye mechi mbili mfululizo.
Yes.
Tuongelee tukio zima la goli kwanza. Bila pia goli mpaka kwenye goli lenyewe. Ubora ulikuwa wapi? Walikosea wapi Coastal Union nani Namungo kuzuia?
Ukiangalia goli limetokea upande wa Anicet Oura kule. Yes, ulipigwa mpira mrefu ukawa unaelekea kama unataka kutoka, Oura akauwai.
Yeah. Yeah.
Yeah, akapiga cross ndani kwa ajili wakafanya kosa la wameondoa mpira wa kwanza, then second ball ikawakuta Simba.
Wakafanya lile kosa. Yes. Hawajaushinda.
Yes, hawajashinda second ball.
Yes.
Yeah, ni linafanana na goli alofunga ilikuwa ni
Ilikuwa ni Finn, Elfin, Clatous Chama, alafu na nyuma yake, yes.
Clatous Chama, Elfini Clatous Chama, yes.
Yeah, na tu yote tuliyaongelea. Yeah, ni magoli yaliyofanana.
Yeah, Chama alifunga dhidi ya Fountain Gate.
Ndio.
Nani alipiga cross, watu wakaokoa.
Ikaoshwa kwa kichwa, hawajaosha mpira wa pili.
Ikamkuta Chama. Yes, kwa leo imepigwa cross wakaokoa Namungo. Ikamkuta Anthony Mligo.
Yes.
Mligo akaiweka kidogo kabisa kwa Libasse Gueye.
Sio nzito sana.
Ehe, pasi fulani hivi maziwa. Libasse akapiga kule anakotagia njiwa kule.
Hii ni pasi maziwa. Ah.
Pasi ice cream kabisa ya maziwa.
Ice cream maziwa.
Ikamkuta Libasse Gueye, yani akaustrike ule mpira bila mapepe yoyote.
Naam.
Yes, yeah, na ndo vile inatakiwa ustrike mpira.
No pressure.
Yaani mpira uende usipae sana, usiende chini sana. Ukienda kima fulani hata mlinda mlango utamshinda.
Unamtesa.
Yes, kwa hiyo kwa wakapata goli la mapema dakika ya 11.
Absolutely.
Yes, wakazidi kugain confidence Simba. Wakaanza kucheza kwenye plani zao.
Yeah.
Yeah.
Well, haikuchukua muda sana.
Ndio.
Goli la pili limefungwa dakika 14 baadaye, dakika 25.
Ndio. Yes.
Simba anapata goli la pili. Anicet Aura. Yes, Anicet Aura.
Yes.
Ana dribble ya kwanza, ya pili, anaona nafasi. Nini ambacho kizuri kimetokea pale ambacho unaweza ukasema yes, what a goal. By the way ni bonge moja la goli.
Yeah, ni bonge moja la goli. Tumeona ni solo goal fulani hivi ambalo Ni ujasiri wa Anicet Oura na uwezo wake wa kukaa na mpira na kudribble kulielekea lango la timu pinzani.
Bonge moja. Solo goal. Ndio. Okay.
Ukiangalia ule mpira, yeye ndo aliushinda kutoka kwa kiungo
Yes.
wa Namungo.
Ilikuwa turnover.
Yes, yeah, ilikuwa ni duel wamewini juu pale, akaondoka nao.
Yes.
Then akawa analielekea lango la Namungo kwa kasi kubwa sana. Ni ngumu sana kumkabili mshambuliaji anayekuja anakufuata miguuni kwa kasi sana.
Oh, okay.
So akaenda akachange direction kidogo, kuweka mpira kwenye site yake nzuri ya kushoot, akashoot golini.
Ndio.
Ilikuwa ni strike nzuri ya kushoot kwa sababu ukipiga vibaya unaweza ukapiga off target au mlinda mlango akaiokota.
Yeah. Kapiga kupiga.
Kwa hiyo alipiga shuti vizuri pembeni kabisa kule.
Na mpira kabisa.
Ya far post kabisa kule.
Kipa kadaivu.
Kwa kipa kadaivu lakini wapi. Kwa tumeona ni ujasiri mkubwa sana aliokuwa nao Anicet Oura.
All right.
Kingine kwenye lile goli sasa ndio tunaanza kuona yale madhaifu ya tulikuwa tunazungumza kuhusu Namungo.
Yes.
Yaani hawakuwa compact.
Okay.
Yaani the way alivyokuwa anakuja Anicet Oura kulikuwa hamna kizuizi chochote ambacho kinamzuia yeye.
Yeah. Yeah. Ilibidi tutoke kwenye ile line of defense yaje kujaribu kutafuta.
Yes. Kulikuwa hamna kizuizi ambacho kinamzuia Anicet Oura kuendelea na safari.
Na akaona, ha?
Sasa unashangaa hiyo compactness iko wapi ambayo alizungumzia Juma Mgunda.
Wapi?
Yes, kuhusu kwamba tutawakabili Simba kadri watakavyokuja.
Kuja.
Sasa wao wanakuja hivi. Kwa nini nyie mko wapi?
Wewe wenyewe mko wapi? Au kwa sababu ilikuwa ni turnover. Walikamatwa.
Ya, inawezekana pia, lakini sasa ndo hapo inabidi kama mwalimu ujue sasa unawaeleza vipi wachezaji wako kuzuia wakati tunashambulia.
Wakawa wanatoka. Ndio. Tukiwa tunaondoka.
Kwa hiyo pale ndo yale yale ya rest defense ya.
Ndio yale yale rest defense. Okay.
Kwa hiyo rest defense yao haikuwa poa.
Yeah. Okay.
Kwamba tunaondoka. What if tukipoteza mpira kabla hatujakamilisha jambo letu?
Inakuwaje hapa? Na wampoteza katikati ya uwanja.
Na katikati ya uwanja wamepoteza mpira. Kwa hiyo ikapatikana nafasi kubwa, watu waka strike, ikawa goli.
Yeah. Kutoka sure.
Kwa hiyo credit pale ziende kwa Anicet Oura.
Yes.
Ana ujasiri sana wa kukaa na mpira. Ni mchezaji ambaye mjanja mjanja sana.
Yeah.
Yaani kama ukiwa beki utapata tabu sana kumkaba.
Okay.
Na mwisho unaweza ukachukua hata kadi kwake.
Unaweza ukachukua kadi. Yeah.
Tumeona pale leo kwa Rogers Gabriel. Amechukua kadi yake ya njano safi kabisa.
Amemvuta jezi mara ya kwanza, akamvuta mara ya pili.
Amemvuta jezi. Yaani light kama Simba Sports Club
Yeah.
ile tenda jezi wasingempa Jairuti.
Jezi ngecheni.
Jezi sasa hivi ile ingekuwa ipo nyanga nyanga.
Hatuna jezi. Jezi
Lakini tumeona quality ya jezi ya Jairuti.
Jairut kutokana na kwenye kadi, yeah.
Yes, kutokana na kadi alopata Jigwa kwa Anicet Oura.
Jigwa. Yeah.
Yes, yani tumeona pale uimara wa ile jezi ile.
Amevuta ya kwanza.
Amevuta jezi lakini bado jezi inaita.
Jezi chacha.
Jezi bado kinanda.
Jezi kinanda. Jairuti wi.
Wa. Naona pale.
Yeah.
Jezi kali imevutwa lakini bado haijachanika.
Jezi kali. Yeah.